Watu hawafanyi haraka katika masala ya ushindi, katika masala ya nusra ya Allah jalla jalaluhu. Ala inna nasrallahi qarib, nasri Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Muhimu na la msingi zaidi ni waislamu kutokuwa katika hali ya al-yas na katika hali ya al-qunut. Qunut ni hali ya yas ya muislamu, yani kuwa hana matumaini na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna hope ya kwamba kuna nasr inakuja, kuna izza ya Allah jalla jalaluhu inaweza kuja. Muislamu akiwa katika hali hii ya yas, ndio inakuwa sababu moja nzito ya waislamu kushindwa na waislamu kurudi nyuma na Allah jalla jalaluhu kuzuia nusra yake. Sababu itakuwa sisi hatuna iman wala hatuna tauhid bado ya kisawa sawa, wala hatujakuwa na thika ya kwamba Allah jalla jalaluhu huwa alladhi yansuru ibada. Kwa sababu aya zote ambazo Allah subhanahu anapotaja masala ya ushindi anamalizaje? Kuna ibara Allah subhanahu wa ta'ala huitaja mara kwa mara ndani ya Qur'an. Kwamba Allah subhanahu yakul mathalan wakadhalika nunji almu'minin, na aya nyingine inasema nasru almu'minin au nansuru almu'minin. Hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini na hivyo ndivyo tunavyowanusuru waumini. Kwa hivyo si masala ya wakati au si masala ya zama kwamba walinusuriwa masahaba peke yao au walinusuriwa qaumu fulani peke yao au qaumu fulani peke yao ya nyuma. La, hii ni kaida inabakia ila qiyam saa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo hivyo ndivyo tunavyonusuru waumini na hivyo hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini kutokamana na vitimbi vya maadui zao. Kwa hivyo maadamu ile suraa inaendelea baina al-haqi wal-batil, baina a'da'i al-islami wal-muslimin, sisi tukisimama na zile nguzo za nusra, tukisimama nazo, basi tuwe na yaqeen na thiqa na thabat anna Allah tabaraka wa taala yansuru almu'minin. Tawanusuru ni masala ya wakati, ni masala ya subra. Bishara ikaja kwa Allah kutoka kwa Allah jalla jalaluhu kuwapa waislamu, na bishara hii inakuja wakati waislamu katika hali ya dhaifu kubwa, ni wachache wao, ni kidogo, tena wengi wao ni wanyonge, wengi waislamu hawana nguvu, lakini zikaja bishara hizi kuwapa waislamu ili wawe na thiqa na wawe na iman na thabat, wasipoteze hope kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiwe katika hali ya yas, ile yas ambayo leo katika wakati huu wa sasa au wakati mwingine inaweza ikawafikia baadhi ya waislamu wakaingia katika hali ya yas. Akiangalia kulia waislamu wanateswa, akiangalia kushoto waislamu wanauawa, akiangalia huku waislamu wanadhalilishwa, akiangalia pale yeye alipo waislamu wanafanywa wanyonge. Sasa anakaa anaangalia, anajiuliza, sasa hii nusra ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Hii nusra ya Allah tunaambiwa kuna nusra, kuna nusra iko wapi? Kama ambaye haamini, kama ambaye haamini. Na hii ni hatari, hii ni hatari. Ikiwa wewe huwezi kuiamini nusra ya Allah jalla jalalu, fa anna lillahi an yansur ibada. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atawanusuru waja wake ambao wao wenyewe hawana bado iman na thiqa juu ya nasr ya Allah jalla jalalu? Kwa hivyo ni masala ya tauhid, ayuha alikhwa, nujaddid al-iman, nujaddid athiqa, thiqatana billahi azza wa jalla, tuijaddid hii thiqa yetu na Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe na yaqeen. Si lazima mimi na wewe tuione nusra wala tuione hii izza, si lazima mimi na wewe. Sisi tushikamane na sababu, tuzijenge zile sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum, kuna shart na kuna jazaa'u shart. In tansurullaha shart, yansurkum jazaa'u shart. Tutekeleze sisi yale masharti aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, jazaa'u shart, na yeye atatekeleza Allah subhanahu wa ta'ala upande wake aliyotuahidi. Lianna Allah la yukhlifu mi'ad, Allah kamwe hakhalifu ahadi yake ambayo ameutoa. Sisi tutekeleze sababu, mimi na wewe ayuha alikhwa, tutekeleze zile sababu, tujenge zile sababu na misingi. Pengine nusra itakuja kwa watoto wetu, itakuja kwa vizazi na vizazi vinavyokuja. Ma adrak wama yudrina, kitu gani kitatujulisha? La, sisi tufanye kazi. Yale mengine masala ya nusra, mata yati hadha an-nasr, mata ta'ti hadhihi al-izza lilmuslimin, hadha amru Allah, hadha amru Allah, hadha amr maradduhu ila Allah. Jambo hili linarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anajua lini na wakati gani na katika hali gani atawanusuru waislamu. Lakini sisi tusiinue mikono tuseme basi hatufanyi tena bwana, tuone dalili wala tuoni ishara.
Wala hatuoni hope yoyote. Maana kila kukicha hivi mambo yanazidi kudidimia na kwenda chini. La, Waislamu hawasemi maneno haya. Wazi ayu alikhwa? Ndio hii ndio faida inayotokamana na aya hii ya bishara. Na ukiangalia bishara katika din, katika Qur'an ya ikhwan, nyingi katika hizi bishara ziliwajia Waislamu wakiwa madhaifu. Wakiwa madhaifu. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja awaambia sahaba zake, wamekuja kumlalamikia akiwa Masjid al-Haram, amekaa pale kwenye Masjid al-Haram, hali ya Waislamu wamefanywa kwamba ni wanyonge kabisa pale Makka. Wakaja sahaba Rasulillah, ya Rasulullah, nasr itakuja lini ya Rasulullah? Sisi tuuawa, sisi tunyanyaswa, sisi tunateswa. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, nyinyi ndio mtakaomiliki ardhi hii. Atatoka mtu kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. Lakini nyinyi mnafanya haraka. Kwa hivyo anawaambia bishara hii Waislamu fi aswa'il ahwal, katika hali nzito kabisa, na ni wachache kidogo sana Waislamu, 10 na au 20 na kidogo sana. Anawaambia nyinyi ndio mtakaomiliki ardhi hii, mtaipeleka nyinyi hii ardhi. Anatoka Muislamu min Sanaa ila Hadramaut, hizo ni karibu kilomita 600 au kidogo zaidi au zaidi yake hapo kidogo. Yamshi al-insan yasir fi hadhihi al-masafa la yakhafu illa Allah, ma yakhaf min ahad, amn muntashir fi al-ardh. Kwa hivyo hizi bishara ikhwan zinakuja wakati wa Waislamu katika hali za udhaifu. Na sisi ikiwa tuko katika hali ya udhaifu, tuko katika hali ya unyonge, tufahamu maneno haya bi anna nasra Allah tabaraka wa taala qarib.